Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Leo tutakwenda kuendelea na sehemu ambayo iko inafuata, jinsi ya kukata na kushona kipande cha chini ambacho ni kipande cha tight chenye kishundu kama kinavyoonekana hapa. Basi tuanze pamoja. Okay, wapendwa, tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona kipande cha juu cha sketi ambacho kiko na penso na ambacho kiko kina busti makalio. Kwa hiyo hichi kipande tutakachokwenda kukata hapa na ukishona, tutakuja tukiunge na kipande cha juu cha gauni, kitakuwa gauni. Kwa hiyo kama utataka kibaki kama sketi ni sawa, lakini kama utataka kiwe kama gauni, basi nitawekea linki hapa jinsi ya kukata hicho kipande cha juu. Kwa hiyo kifuatacho vipimo vyetu ni kwamba tumbo ni 28, hips ni 38 na urefu wa gauni yetu nzima ni 30 ni 47 na kipande chetu cha juu ni 13. Kwa hiyo 47 ukitoa 13 tunabaki na 34 ambao ndo urefu wetu. Kwa hiyo hapa tutakwenda kugawa hips yetu. Hips yetu ni 38, tutaigawa kwa mbili tutapata 19. Kwa hiyo hiyo 19 tutaipima kama ifuatavyo, kutoka huku juu mpaka 19 inapoishia. 19 iko inaishia hapa. Tutaendelea kupima 19. Baada ya hapa, kwa sababu tunataka hii nguo yetu ishepu, tutakwenda kupunguza kwa huku juu, kwa sababu huyo mtu anayekwenda kuvaa nguo ni mwembamba, yani tumbo ni dogo. Kwa hiyo tutapunguza 0.7, lakini kama ni mnene unaweza kupunguza nusu inchi au usipunguze kabisa. Kwa hiyo kwenye hii sehemu tutapunguza robo tatu kwa huku hapa. Ukishapunguza hiyo robo tatu, tutaangalia nusu iliyobaki hapa kuja kwenye robo. Hiyo nusu ya hapa ni kwenye 9 na pointi 1, hii sehemu 9.1. Baada ya hapa tutaanza kupima. Huku tutapima kipande cha mbele ambacho hiki ni kidogo tumekipunguza. Huku tutapima kipande cha nyuma. Sawa? Kwa hiyo tutaanza kupima hii tumbo letu ambapo tumbo ni inchi 7. 7 iko hapa. Tutaongeza na inchi 1 ya dati, lakini mimi siweki dati. Kwa hiyo kama utaweka dati utaongeza na inchi 1 ya dati, lakini mimi siweki dati. Baada ya hapo tutapima sasa urefu kuja sehemu ya hips. Kwa kawaida urefu kuja sehemu ya hips huwa ni inchi 8, lakini hii hapa tumesema tunaunga na kipande cha juu ambacho hafu yake ni inchi 13. Kwa hiyo mimi nitatoa hiyo hafu yenye 13. Kwa hiyo mstari wangu utaanzia hapa, halafu sehemu yangu ya tumbo itakuwa ni kwenye 16 hapa, halafu kuja kwenye hips ni kwenye 24. Hii ni hips yangu ya juu. Kwa hiyo hips yangu ya juu ni 24, nitaongeza inchi 2 kuja kwenye hips yangu ya chini hapa. Mnaweza kuona. Kwa hiyo tumbo langu ni hapa linaanzia. Unaweza kupima hapa utapata inchi 8 ambayo ndio kutoka juu kiunoni kuja sehemu ya hips ni inchi 8. Kwa kawaida vipimo huwa vinakuja kwenye 8, lakini kama ni mfupi 7, kama ni mrefu sana itakuja kwenye 9. Kwa maana ya hapo nitapima hii sehemu hapa, nimepima 7 sehemu yangu ya tumbo, na hapa pia nitaweka 7 kwa sababu pia bado ni tumbo. Kwa hiyo baada ya hapa nitaunganisha kuja kutoka huku kuja hii point, halafu kuja hii point. Hivyo, lakini hakikisha hauwi na mstari uliochongoka, usiwe una pembe. Kwa hiyo utautengeneza namna hiyo. Utapita kwa hapa namna hiyo. Baada ya hapo tutarudi na kwa huku tutapima tumbo yetu. Tumbo ni 7, 7 iko hapa, na hapa pia tutapima 7. Baada ya hapo tutaunganisha hizi point namna hii, kisha tutaunganisha kuja sehemu ya hip namna hiyo. Baada ya hapa tutarudi kwa huku chini sasa.
Huku chini tutapunguza inchi 2 ili kuweza kuishape sketi yetu, kwa sababu hii ni penseli. Kwa hiyo inchi 2 yetu iko hapa. Unaona? Kutoka hapo tutakuja tuunganishe kwenye point yetu hii ya hips ya kipande cha. Kama ambavyo tumetoa hizi inchi 2 huku, pia na huku tutapaswa kuzitoa hapa. Lakini kwa sababu hii tumesema tunaitengenezea kishundu, yani sehemu ya kalio paweze kuonekana. Mbili tutaigawa mara mbili, itakuwa ni inchi 1. Kwa hiyo hapa tutapunguza inchi 1, halafu na kwa upande wa zipu tutapunguza inchi 1. Kwa hiyo kama ni mtu ana makalio makubwa unaweza ukapunguza inchi 1.5 mpaka inchi 2. Kwa hiyo baada ya hapo hii inchi 1 tutaunganisha kuja huku namna hiyo. Na kwa hapa nitapunguza inchi 1.5 ili iweze kushape zaidi. Inchi 1.5 iko hapa, nitaileta kuja hii point. Lakini kama una dati usisahau kuongeza inchi 1 hapa ya dati kama utaweka dati. Lakini mimi nimesema siweke dati. Hii sehemu haitaki kuwa na kona, ndio maana niko naifanya hivi. Baada ya hapa sasa, huku kwa juu kiunoni sio kwamba pamekaa mstari ulionyooka, huwa kuna kishepo fulani. Kwa hiyo tutakwenda kukiongeza hicho kishepo. Huku tutaongeza kwa juu, tutaongeza nusu inchi, naona. Halafu hapa tutapunguza nusu inchi. Unaweza ukapunguza kama ni mtu ana tumbo kubwa, unaweza ukapunguza mpaka inchi 1. Na kwa hapa pia tutaongeza nusu inchi, halafu huku tutapunguza nusu inchi. Kwa hiyo tutaunganisha hivi, tutaunganisha namna hiyo, halafu kutoka hapa tutaunganisha kuja kwenye hii nusu inchi. Hapo hatujaongeza nchi za kushonea wala sehemu ya zipu. Kwa hiyo wakati tunakata kwenye kitambaa, hivyo vitu lazima tuvikumbuke. Kwa hiyo hiki ni nyuma, hiki ni mbele. Tutakata namna hii, vipande vyetu mnaweza kuviona ambavyo viko vinaonekana vizuri kabisa namna hii. Kwa hiyo tutakwenda kukata kwenye kitambaa chetu. Hichi ni kitambaa chetu ambacho tunakwenda kukitumia kukata hiki kipande cha chini ambako kiko mita 2.5. Kitatumika pia kukata kipande cha juu. Kwa hiyo tutakwenda kuanza kukata kipande cha mbele. Tutakunya mara mbili kwa sababu tunakata kipande cha mbele namna hii. Kwa huku nyuma tutaachia kama inchi 1.5 ya kushonea, inchi 1.5, inchi 1.5. Halafu huku pembeni tutaweka kama robo tatu. Halafu huku juu tutaweka nusu inchi ya kushonea. Tutakata. Tutaanza huku juu, tutaongeza nusu inchi ya kushonea. Halafu huku tutaweka robo tatu kama tulivyofanya kipande cha mbele. Halafu kwa chini tutaongeza inchi 1.5 kama tulivyoongeza cha mbele. Huku tutaweka sehemu ya zipu na mpasuo tutaongeza inchi 1.5. Kisha tutakata.
Usisahau kuweka alama sehemu vipimo vyetu vilipoishia, ni hii sehemu, na kwa juu sehemu ya kitambaa chetu kilipoishia usisahau kuweka kwa ajili ya zipu. Kwa hiyo pia tutakwenda kuweka pembeni. Tumemaliza kukata, tutaanza kushona.